Jeshi la Polisi mkoa wa Manyara kwa kipindi cha kuanzia mwezi wa Januari mpaka Julai mwaka 2024 tumefanikiwa kuwakamata watuhumiwa 50 wa makosa mbalimbali ikiwemo kumiliki silaha bila kuwa na kibali kinyume cha sheria, kupatikana mali na mali zizaniwazo kuwa ni za wizi, makosa ya ukatili wa kingono pamoja na usafirishaji wa dawa za kulevya au biashara ya dawa za kulevya. Tumepata mafanikio kwa kushirikiana na ofisi ya mashtaka. Watuhumiwa 13 wamefungwa kifungo cha miaka 30 jela na watuhumiwa 7 wamefungwa kifungo cha maisha jela. Pia tumefanya operesheni ya kukamata pikipiki ambapo tumefanikiwa kukamata pikipiki 65 zizaniwazo kuwa ni mali ya wizi pamoja na watuhumiwa 25. Sambamba na operesheni hiyo tumefanikiwa kukamata watuhumiwa wawili. Watuhumiwa hawa walikuwa wakimiliki silaha kinyume cha sheria. Silaha hizi zinatumika katika matukio ya uhalifu ikiwemo uwindaji haramu, wizi pamoja na unyang'anyi wa kutumia silaha. Tumewafikisha mahakamani mtuhumiwa mmoja anayejulikana kwa jina la Fatuma Shabani. Huyu amefungwa kifungo cha miaka 20 jela kwa kosa la kumiliki silaha aina ya pistol kinyume cha sheria. Kwa upande wa mafanikio ya mahakamani, mshtakiwa mmoja Elifes Umundu, huyu amehukumiwa kifungo cha miaka 30 jela kwa kosa la kusafirisha mirungi kwa kutumia gari aina ya Coaster. Kwa hiyo amefungwa miaka 30. Kwa upande wa mafanikio ya kesi za ukatili wa kingono, watuhumiwa 7 katika kesi tofauti wamehukumiwa kifungo cha maisha jela kwa makosa ya kubaka na kulawiti watoto wenye umri kati ya miaka 5 hadi 14. Washtakiwa 13 katika kesi tofauti wamehukumiwa kifungo cha miaka 30 jela kwa makosa ya kubaka na kulawiti watoto wenye umri kati ya miaka 4 hadi 17. Mshtakiwa mmoja amehukumiwa kifungo jela mwaka mmoja na faini ya shilingi 200,000 kwa kosa la shambulio la hibu kwa binti mwenye umri wa miaka 20. Jeshi la Polisi mkoa wa Manyara tunatoa wito kwa wananchi kuacha kumiliki silaha bila kuzingatia sheria, kwani ni kosa na hatutamuonea muhali mtu yeyote atakayebainika kumiliki silaha bila kibali au kinyume cha sheria. Toa wito olai kwa wananchi kuendelea kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi kwa kuwafichua wahalifu na uhalifu wa makosa ya ukatili wa kijinsia, dawa za kulevya, kumiliki silaha kinyume cha sheria pamoja na makosa ya wizi, pia kutoa ushahidi ili mkoa wa Manyara uendelee kuwa na usalama, lakini tuendelee kupata ushindi wa kesi mahakamani. Asanteni sana. Sambamba na operesheni hiyo, tumefanikiwa kukamata watuhumiwa wawili pamoja na silaha 4 ambazo ni pisto 2 pamoja na magobole 5. Silaha hizi zilikuwa zikimilikiwa kinyume cha sheria.